Mamlaka huru ya kusimamia polisi IPOA imeibua wasiwasi kuhusu viwango duni vya wafanyikazi vinavyozuia uwezo wake wa kutekeleza majukumu yake kikamilifu kama ilivyoainishwa katika katiba ya Kenya. IPOA ikiongozwa na mwenyekiti Ahmed Issack Hassan kwa sasa ina wafanyikazi 284 nchi nzima, wakiwemo maafisa wa uchunguzi 77. Maafisa hawa wamepewa jukumu la kusimamia na kuchunguza zaidi ya maafisa wa polisi 600,000 kote nchini. Hassan alisisitiza haja kubwa ya rasilimali zaidi, akisema kuwa mamlaka hiyo itatafuta fedha za ziada kutoka kwa kamati ya bunge ya haki, utawala na usalama wa taifa. Aidha, katika ripoti yake ya mwaka wa utendakazi ya 2024, IPOA ilifichua kuwa ilifanikiwa kuwashtaki watu 34 huku zaidi ya kesi 250 zikiendelea mahakamani.
On administration of justice and national security, and get them to give us more funding to allow us to, in the last budget, they wanted to employ 23 staff, 23 additional staff, eh? And in the last budget, it was cut off. They were denied. Yet the police may recruit now 10,000 more. So you please try and put those numbers against each other.
On the issue of abductions, on the recent cases, the position of the authorities that we have an ongoing investigation, which at this point we can't be able to say the police are involved or the police are not involved. The investigations are ongoing. As you are aware, this is a matter which is also being canvassed in court. And we have already clearly went even to court and presented the preliminary findings from our investigations.